Ni mchezo muhimu sana kwa Jamhuri ambao bado wana nafasi ya kwenda nusu fainali ya Mapinduzi Cup 2019, lakini kwa Yanga hawana la kupoteza zaidi ya kulinda heshima, ambapo tayari wao wameshatoka kwenye mashindano haya, wakiacha Jamhuri ambao wanataka kupambana angalau kupata alama tatu ili kuweza kujaribu kuungana na Azam Football Club Malindi pamoja na timu hizo mbili ambazo zipo kileleni mwa kundi B. Timu zote mbili zinatoka sasa, Kamishna Idi Shaban akisema twendeni tukamalize kazi baada ya kundi A kumaliza mechi zao hapo jana ndani ya dimba hili na kuona Simba akishinda kwa 100% na kutinga nusu fainali kwa kishindo akifikisha alama 9, lakini pia KMKM wakiwa ndo washindi wa pili ya mechi hii, kwa sababu Jamhuri akishinda atafikisha alama 7, lakini anahitaji kushinda magoli mengi kwa sababu yeye mpaka sasa amefunga magoli mawili, amefungwa magoli matatu, hivyo ile goal difference, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi moja na ana alama 4. Kwa hiyo anatakiwa kwanza kuhakikisha analipa magoli mawili kwa sababu Malindi wamefunga magoli 4, wamefungwa moja, hivyo goal difference ni 3, alama 7. Wakati kwa Azam Football Club yeye amefunga magoli 6 akiwa amefungwa magoli mawili, goal difference magoli 4, akimzidi moja Malindi. Kuna baadhi ya mechi ambazo zimekuwa na ushindani mkubwa sana katika mashindano haya ya 13 ya Kombe la Mapinduzi, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 55 ya mapinduzi matakatifu ya Zanzibar. Baada ya mechi hii sasa tutakuwa tunasubiri nusu fainali katika dimba hili la Amaan ambayo itapigwa Januari 11 na Januari 12 ni mapumziko kupisha sherehe zenyewe za maadhimisho ya mapinduzi ya Zanzibar, lakini fainali ni Januari 13 uwanja wa Gombani Pemba. Nahodha wa Yanga Deus Kaseke akiwa ameanza baada ya kukosekana mchezo uliopita, au kilitokea bench mchezo uliopita, leo akiwa ameanza. Lefreni Nasr Masud, line 1 Muhammad Kasim, line 2 Muhammad Omar Dude, na mezani pale ama mwamuzi wa akiba reserve referee ni Mariam Matias, kamishna ni Idi Shaban. Kikosi cha Yanga leo kule mbele Faraji Kilaza kwa mara nyingine tena anasimama na Mateo Anton, wakati Gustafa Simon amerudishwa katika nafasi ya mlinzi wa kushoto akichukua nafasi ya Mwinyi Haji Mngwali ambaye leo hayupo kwenye mpango wa mwalimu Noel Mwandila. Katikati wamebaki walinzi wale wale kwenye backline, Cleophas Sospeter na Saidi Juma Makap, lakini kulia ni Yasin Saleh kama ilivyokuwa kawaida, Pius Buswita na Maka Edward akiwa katikati pale, Kaseke akitokea kushoto, Shaban Mohamed kulia. Kikosi cha Jamhuri kutoka kule Pemba ambao wanatafuta kwenda nusu fainali. Kule mbele Suleiman Nasr Said anasimama na Halfan Abdallah Saleh, lakini kiungo wa kati yule mkabaji ni Mohamed Mgao Mwalimu, na juu yake atacheza Haj Ramadhani Mwambe. Anahakikisha timu yake inapata ushindi. Noel Mwandila kocha wa Yanga ni msaidizi wa Mwinyi Zahera, akiwa hapa anasaidiana na Saidi Maulid SMG. Isa Kasim kocha mkuu wa Jamhuri anahitaji timu yake ipate ushindi angalau magoli 3 mpaka 4. Mwamuzi Nasro Masud anasema kandanda ianze. Assalamu alaikum Zanzibar, Unguja, Pemba, Tanzania bara, Afrika Mashariki na kwingine kote, karibu sana katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Jamhuri kuhitimisha kundi B, lakini Jamhuri bado wanao nafasi ya kutafuta nusu fainali. Mimi naitwa Baraka Mpenja. Masudi Saidi Kasim anamimina mtungi ndani huku jaribu kucheza Suleiman Nasr Said, wameshawahi Kambo weka mkwaju ndani kule, poteza nafasi nzuri sana ile. Ayayayayaya, Kambo alimimina cross nzuri sana, kaenda kucheza mpira ule Halfana Abdallah Saleh Aliunganisha moja kwa moja lakini hakuweza kulenga lango. Yasini Saleh. Shaban Mohamed amepoteza. Halfan anajaribu kukimbia bado. Halfan Abdallah Saleh. Halfan! Dakika 3 tu zimewachukua Jamhuri kutoka Pemba. Anapepea namna hii, anapaa namna hii. Yanga wanaruhusu goli mapema kabisa, ni asubuhi. Uwanja wa Amaan. Alikokota Halfan Abdallah, akajiamini, akawa yuko na maarifa ya kutosha, huku akiangaza huku na huku, akikodoa macho huku na huku. Saidi Juma Makapa akawa anafukuza upepo tu, kivuli kile. Goalkeeper Ibrahim Amindi akachungulia mpira unaenda wapi, ni kambani au macho yangu yanaona? Kumbe ameona kweli. 1-0, Jamhuri 1. Halfan Abdallah Saleh akipigiwa makofi na benchi la ufundi ambao wanayo nia ya kwenda nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi. Kasi anamimina mtungi ndani, huku walinzi wawili wako katika macha, anampa mwili. Cheza goalkeeper, shuti jepesi sana la Suleiman Nasser Said. Dakika 12, Yanga 0 Jamhuri Sports Club 1. Ni mlinzi wa kulia Yasin Saleh. Deus Kaseke ndani ya penalty area anamwekea katika nafasi Mustafa Kaseke tena bado. Oh, refa anasema ni foul. Mustafa aliachia kombora moja. Ukisikia kuda deki ndo hii. Kaseke aliweka kwenye njia, Mustafa kwa mguu wake wa kushoto akaachia radi ili kenda kula mti. Katika nafasi nyingine Hussein Yasin Saleh alizembea, sema tu amepoteza umakini, concentration. Upande wa Mustafa Simon. Shaban Mohamed weka mkwaju nani kule, cheza goalkeeper Alifa Bakari Kombo. Ashaanza haraka na Kamp Zuberi Zinir. Mustafa katika nafasi nzuri, weka nani kule, cheza goalkeeper Mutema, weka nani, oh yes! Yanga wanachomoa bao kupitia kwa Faraji Kilaza, naye anawalaza Kilaza na walaza Jamhuri kutoka kule Pemba. Rebound kutoka kwa goalkeeper Halifa Bakari Kombo baada ya kukutana na chuma cha moto, chuma ingali kikoli moto, akautema, manake asingeweza kuuficha ule mpira. Faraji Kilaza akamchagulia tu upande ambao asingeweza kuona. 1-1, Yanga 1 Jamhuri. Buswita alitandika chuma cha moto, kipa akautema, Kilaza kaokota embe dodo chini ya mnazi. Hii ni faida ya striker kufuatilia. Kipa hakuwa na namna kujaribu mara ya pili. Mashuti ambayo yamelenga lango 3-2. Kaseke anamwekea tena, Buswita anamsetia vizuri kule, Shaban piga mnazo, umekwenda angani mawinguni namna hii. Shaban Mohamed ule. Kaseke alimega pande la upendo kweli kweli, lovely pass. Buswita baada ya kupiga kaona upande ule kuko wazi, akapenyeza kwenye line. Shaban kapiga juu kweli kweli, anaambia vipi, weka chini baba, benchi namna hii. Aya, Shia Mohamed Mwalimu Masud Mwalimu tena anapoteza, refa anasema ni foul. Wacheze Jamhuri walikuwa wanahitaji kushinda magoli 5-0 ili kuwazidi wastani.
Ruka anajaribu kuweka ndani huku, mpira uko nje au ndani, refa anasema umeshatoka, umeshavuka mstari wa goli ule, ile goal line. Ibrahim Hamid, Mateo Kaseke sasa, Kaseke na Balele, Kaseke ameshaingia, Kaseke anatoa vile, Shaban anakwambia weka mguu wako hapa. Movement ya viwango vya juu kabisa, movement ya kiyanga Yanga. Ukisema hawa ni Yanga utasema yes, hawa ni Young Africans. Hivi ndio vitu vyao vyenye hadhi. Goalkeeper anashika kiuno, akitema kulia, akifukia kushoto, mbili. Kijana maridadi sana mwenye kasi ya ajabu, Shaban Mohamed, Deus Kaseke na Emmanuel Joseph Balele akakubali ndani ya penalty area. V-pass, standard V-pass. Shaban baada ya kujaribu mara ya kwanza na kukosa, mara hii akachagua ambako kipa alisimama kama parede vile wanafunzi wako shule, akimwangalia mwenzake pembeni, kaka kamanda amesemaje? Mguu upande kulia. 2-1. Shaban Mohamed akifanya mambo yawe mazuri kwa Yanga. Yasin bado hajaona anzia hapa, namuona Maka Edward Mwakalukwa upande wa kushoto ameshafungua Shaban Mohamed, lakini Masudi Said Kasim anajaribu kucheza. Shaban sasa anambembeleza, akamwambia njoo, anaachia pasi kwa Buswita. Bao safi mno hili linafungwa hapa, bao laini kama urojo, lakini la moto hivi kama chai ambayo umepewa kwenye kikombe cha chuma. Kipa na tafakari, imekuwaje? Pius Charles Buswita, nice finishing, nice position. Kilaza aliweka pasi mdochido, Buswita amepiga na guu la kushoto, akamwangalia golikipa, akatafuta mbali kabisa, akawa anakimbia huko kama mchaka mchaka kuwahi mpira ule ambao kasi yake kama radi, kama risasi. Anafikaje pale? Angeweza, ingekuwa ni bora kweli kweli, manake alikuwa amejiposition near post angalau akiamini labda Shaban Mohamed atatafuta engo ngumu na kulazimisha. Oho, amepoteza. Pius Charles Buswita anamwekea vizuri Shaban. Shaban anamwekea Mateo Kaseke. Yanga bado. Cheda Hussein. Cheda anataka kuwa Cheda, lakini mambo yamekuwa magumu sana. Balele sasa anaondosha Mbaruk Suleiman. Amewekea Halfan Abdallah Saleh. Mwamuzi anasema ni foul. Msaidizi nambari 2 yule aliondoka, alimchezea foul Saidi Juma Makap, alimwekea konga lile akamsukumia mbali na mbinu ndani kule, wanaondosha Buswita na anaelekeza vipi, mliacha nafasi. Dakika 45 zimekamilika kwa Yanga kutoka kibabe, magoli matatu baada ya kutanguliwa akasawazisha akaweka mawili ya ziada. Hizo ndo takwimu kubwa, ni magoli matatu ya Yanga, moja kwa Jamhuri Sports Club ya Pemba. Mashuti ambayo yamelenga lango ni 6-2, yale ambayo kulenga lango ni 4-4, kona ni 4-0, fouls au madhambi 10-12, kuotea mara 2 kwa Yanga, mara moja kwa Jamhuri. Hakukuwa na kadi ya njano, mchezo wa nidhamu kabisa, wala nyekundu. Miliki wa kandanda Wenye magoli matatu Young Africans, mnyama ya kandanda hii ya Tanzania, 61%. Unaweza ukaona walikuwa wako juu, lakini magoli ni matatu na Jamhuri wana goli moja ambao wana kibarua kizito. Dakika za mwisho sasa kwa timu zote mbili, Yanga wakiwa na magoli matatu wakati Jamhuri wana goli moja likifungwa na Halfan Abdallah Saleh dakika ya 3 tu ya mchezo. Wakati kisa mzinga wa nyuki walichoambulia ni manundu. Manundu matatu kutoka kwa Faraji Kilaza dakika 20, Shaban Muhammad dakika ya 28 na Pius Charles Buswita dakika ya 32, wakaifanya Yanga iende kujadili dakika 45 kwa kusikiliza mawaidha ya kimbinu na ufundi kutoka kwa Noel Mwandila na Saidi Maulid SMG. Bwana mdogo Mustafa Simon mechi zote tatu alizocheza, mechi mbili za kwanza ikiwa ni mechi ya tatu, mechi ya nne kumradhi, mechi tatu alizocheza. Mwamuzi Nasra Masudi anasema tuendelee kuona burudani hii kwa dakika nyingine 45 za kipindi cha pili. Tuko live uwanja wa Amani Zanzibar, Kombe la Mapinduzi 2019, Yanga dhidi ya Jamhuri. Mimi ni Baraka Mpenja, karibu tuwe wote. Baadhi ya waandishi wa habari wakiwepo hapa, namuona Sada Ramadhan wakiwa wametulia hapa kufuatilia matukio mbalimbali, amekiwa pembeni huku Abrahman shapoteza Mateo Anton, pengine inawezekana counter attack, anamwekea katika njia Shaban Mohamed, ataamua nini? Anambembeleza, anatupa mtama, mchele wa kwanza anaitoa kwa nje. Kaseke cheza goalkeeper, sio nzuri sana, ni kona. Shaban alitoa pasi akaachia mkwaju wa chini chini, kipa akacheza uzuri kabisa. Dakika 17 zikiwa zimesalia, Mateo Anton kanyaga vizuri sana Mustafa anawekea ndani, control Cheda. Cheda Mateo anamkanyagia Buswita, anampenyezea Mateo Anton. Maka anamwambia tulia Maka. Maka Cheda ameshindwa kuunganisha ile. Deus Kaseke anatolewa, anaingia Ramadhani Mrisho. Mustafa weka ndani kule nje. Dakika 3 kama ilivyokuwa magoli matatu zinaongezwa. Mchezo umemalizika, Jamhuri nje, Yanga nje. Kundi B, mchezo kwanza umeshamalizika, anasubiriwa sasa Azam dhidi ya Malindi Sports Club. Nani atakuwa wa kwanza? Automatic wameshakwenda hatua ya nusu finali ya Mapinduzi Cup 2019, kila timu ikiwa na alama 7-7, lakini Azam wana wastani mzuri wa magoli wakiwa wamefunga magoli 6. Hizi ni baadhi ya skills ama ufundi wa Mustafa Simon ambaye leo alikuwa anakula mbavu ya kushoto, lakini michezo mingine yote mitatu amecheza kama kiungo tena wa juu. Malindi nao ana alama 7. Ni moja kati ya wachezaji wazuri sana ambao pengine kocha Zahera Mwinyi atakuwa anamwangalia kwa jicho la kipekee. Mechi ya kwanza dhidi ya KVZ, skills zake, uwezo mkubwa wa kufikiria, mbinu, ufundi ziliwashtua wadau wengi sana wakamfuatilia nyota huyu ambaye washabiki wake wanamuita N'Golo Kante. Lakini mpaka sasa Yanga wamemaliza wakiwa na alama 6, nafasi ya 3, Jamhuri nafasi ya 4, alama 4, KVZ wa mwisho, Azam na Malindi wakienda nusu fainali. Tunatafuta nani wa kwanza na wa pili hapo baadaye. Magoli 3-1, mashuti ambayo amelenga lango 10-3, yale ambayo kulenga lango shots off target 8-6, kona ni 5-3, fouls 13-18, kuotea mara mbili kwa mara mbili, lakini kadi za njano ni mbili kwa Jamhuri. Kule hakuna kadi ya kuotea kwa Yanga, kadi ya njano hakuna kadi nyekundu. Wamiliki wa kandanda asilimia 57-43, dakika 90 zikiwa ndo zimemalizika hivyo. Uwanja wa Amani Zanzibar, baadaye ni Azam Football Club na Malindi. Yanga bye bye, Jamhuri bye bye, 3-1. Baraka Mpenja kwako Fatuma Abdallah Chikawe.
Hapa wacha niungane na wachezaji wa timu zote mbili watuambie. Karibu, karibu. Hongera kwa ushindi, lakini ushindi ambao ni kama mmeweka heshima tu hivi.
Sasa asante sana.
Pengine una nini cha kuambia wanayanga ambao walikuwa wakifuatilia kwa karibu na wameona kikosi cha mchanganyiko hapa, vijana na nyie ambao pia mmezoeleka kwenye timu?
Ndio mimi naambia wana Yanga wasikate tamaa na kikosi chao kilichokuja huku, kwani mwalimu anajua nini alichokusudia mpaka akaamua kutuleta sisi.
Pamoja na mechi hizi, kuna chochote kile ambacho kwako wewe binafsi kimekuongezea, lakini pia na baadhi ya wachezaji wengine ambao hawakuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha Yanga?
Kwa upande wangu mimi nimepata kitu kwa sababu nimepata mechi fitness, kwa sababu nilipokuwa kule nilikuwa sipati nafasi, lakini nilipokuja huku karibia mechi zote nimecheza, kwa hiyo kwa kiasi fulani nime improve kwa kiasi fulani.
Karibuni tena kwa mara nyingine katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, mnarejea kesho.
Asante sana.
Naam, anakuambia kwake yeye binafsi imemwongezea match fitness kutokana na kutokuwa akipata nafasi katika kikosi cha Yanga baada ya kuonekana kiwango chake ni kama vile kimeshuka. Na Jamhuri na yenyewe pia mmeaga mashindano. Naamini kuna chochote kitu ambacho unaweza ukazungumza kwa kamati ya Mapinduzi ambayo imewaamini na kuwapa nafasi kwa mara nyingine tena kushiriki kwenye msimu huu.
Tunawashukuru kwanza ZFA pamoja na kamati nzima kuweza kutupa nafasi, na tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kuweza kupambana, lakini hali yetu ndio ilivyofikia, ndo hapa ndo tulipofikia. Kwa hiyo sasa hivi tuna muda muafaka, tumeweza kupata mazoezi mazuri na tuna uwezo wa kuweza kujiandaa kuweza kufanya vizuri katika Ligi Kuu ya Zanzibar.
Mnajiona wapi kwenye Ligi Kuu Soka Zanzibar ilhali tayari inaonekana hamfanyi vizuri hivi msimu huu?
Hivi sasa hivi nadhani ni kipindi cha dirisha dogo, kwa hiyo kila penye mapungufu mwalimu pamoja na viongozi tayari wameshakaa benchi la ufundi nzima kuweza kufanya makosa ambayo tuliokuwa tumefanya katika hatua ya raundi ya mwanzo. Kwa hiyo naamini kwa hii raundi ya pili kwa uwezo wa Mungu inshallah tutafanya vizuri.
Insha Allah, kila la heri.
Haya, inshallah.